Mungu alikuwa na makusudi yake ya milele kutufanya tuzaliwe kwenye Tanzania. Mungu alikuwa na makusudi yake ya milele kutuokoa. Mungu sio mpumbavu, sio mjinga. Na aliyeokoka kabisa kabisa, aliyeokoka kabisa kabisa, Mungu alikuwa na jambo alilotegemea kwa yeye huyo, hilo jambo litokee. Katika Yeremia 50 mstari 20 anasema kwamba wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja falme, maliwali, nitavunjavunja wenye vyeo, wenye mamlaka, kwa wewe, sio kwa kupitia nabii fulani, kwa wewe. Haleluya, watu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nanyi. Na title yangu ya leo inasema walinzi watakapoondoka katika taifa, basi wezi watakuwa na uhuru mkubwa wa kufanya kila wanachokitaka. Niseme tu jambo kwamba kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya yote ambayo tunapitia na namna kadha wa kadha, kwa kuwa tumejiweka kwenye kundi la watu ambao ni walinzi, na namna yote inayokuwa haiendi sawa, tuwe ni watu ambao tunapiga kelele. Hatuwezi tukapingana na Biblia kwa kuwa yenyewe ndiyo iliyotuagiza tuwe hivyo, nasi tunakaa kwenye wajibu wa kibiblia kama watu wa Mungu kusema mahali popote ambapo kunakuwa kuna jambo halijakaa sawa, tuongee. Ni kweli vitu hivyo tunavyoongea vinatuingiza kwenye hatari kubwa na kuhatarisha kipande kikubwa cha maisha yetu, lakini bado tuzidi tu kukumbushana. Mko baadhi ya watu mnafurahi na kushangilia sana kwamba bwana, acheni kushindana na mamlaka na vitu kama hivyo. Sijajua aina gani ya Biblia mnaisoma. Biblia ninayosoma mimi, mtu aliyeokoka, nabii wa Mungu, kuhani wa Mungu, mtu wa Mungu, alikuwa ni mtu ambaye kitu cha kwanza alikuwa anashughulika nacho ni maovu. Nabii wa Mungu alikuwa hashughuliki na kutabiria au kuambia watu mema, ili hali maisha yao au namna kadha wa kadha ambazo zinaendelea ni mbaya. Ezekiel 33 mstari wa kwanza, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako uwaambie, hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao, ikiwa huyo mlinzi, mstari wa tatu, ikiwa aonapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu. Ndio kazi ya mlinzi. Aonapo upanga unakuja, atapiga tarumbeta na kuwaonya watu. Hichi ninachokifanya hapa ni kuongea vitu ambavyo vinaweza vikaleta madhara na athari za milele katika jamii yetu na katika taifa letu. Lakini kwa bahati mbaya nadhani kuna walokole ambao wamepandikizwa roho mbaya na wazungu. Kwa hiyo unakuta anasema tu kwamba bwana, acheni kupambana mamlaka. Haya maandiko ndo waliandikiwa wanaokuwa manabii wa Mungu kweli kweli, kwamba ikiwa unapo upanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu. Upanga unakuja sawa na kiwango ambacho wanadamu hawa au watu hawa wamekosea, wamemkosa Mungu, wanaenda kinyume na mapenzi yake. Lakini unakuta sasa kuna walokole, nadhani wengine ni walokole ambao wanatumiwa na wazungu kwa namna moja au nyingine. Basi hata mtu akikemea ushoga, akiongea ubaya fulani, akiongea makodi ya umeme yanavyozidi kuongezeka, hapana, nendeni rohoni, msipigane katika mwili. Lakini hapa nipokaa, huu umeme unaowaka huu, hizi balbu zinazonimulika sio katika roho hizi. Hii simu ninayorekodia sio katika roho, nilinunua kwa fedha za kawaida. Na vitu kadha wa kadha ambavyo unaweza ukaviona, ukiziona hizi marumaru au hizi bomba za chuma hazijanunuliwa katika roho. Kwa hiyo hata huyo unayemwita mtu wa rohoni anaathiriwa na vitu vya kawaida, day to day life. Sasa mwisho yote, ulokole ambao wazungu wametusaidia kutafsiri ni ulokole wa kupinga kila jema, kupinga kila jema. Ndio maana mtu mmoja alisema kwamba hapana, kanisani msio mnakagua simu, Mchungaji anatakiwa akague mioyo ya watu. Nilimuuliza swali, moyo wa mtu mchungaji anaotakiwa ukague ataupata wapi? Akimpasua huyo mtu atakuta kama yule mtu ana mawazo ya kuzini. Akipasua kwenye moyo wake atayakuta mawazo ya kuzini. Kama atayakuta, atayakuta wapi? Mimi nachoweza nikasema ni kwamba walinzi tutakapoondoka, ni kweli kizazi hiki cha watu ambao tunaongea kila penye kosa kinaweza kikaondolewa, kinaweza kikazimwa kwa njia yote, ikiwa Bwana atawaruhusu. Ikiwa Bwana atawaruhusu, mnaweza mkakizima au mkakiondoa. Kukizima Ni kwa njia ya kutuondoa, kwa sababu tukiwa hai, mazingira yote tutakayopata nafasi ya kuongea tutaongea, na tutaongea yanayotukera. Sasa kiujumla tumejengewa tu ile utamaduni, tabia ya kuwa waoga na kuto kuongea maeneo kadha wa kadha ambapo kunakuwa kuna vitu vinatuumiza moja kwa moja. Kuna vitu vinatuumiza, tunaumia, lakini swala tu ni kwamba usiongee, kwa sababu ukiongea watakufanyia hiki, watakufanyia hiki, vyovyote vile. Lakini wajua walinzi ambao kila tunapo upanga unakuja juu ya nchi, laana ya Mungu inakuja kwa sababu ya maovu, kwa sababu ya ufisadi, kwa sababu ya watu wanaosema wanaupiga mwingi, watu wanavyolia, vile vilio huko wakati vitamfikia Mungu kwa vyovyote vile, kwa sababu wanaofaidi na ambao wanagawana keki ya nchi ni kakikundi tu fulani ka watu, ila kipande kubwa cha watu tunaumia, na wengi ni waoga kwamba hawataki kuongea kwa hofu ya kufanyia vitu kadha wa kadha. Sasa ninachoongea ni kwamba sisi ambao ni walinzi wa nchi tunaweza tukaondolewa kwa namna yoyote duniani, lakini wale ambao mtabaki duniani hali itakuwa mbaya. Yani kwa mfano hivi sasa ni kama Kikosi Kazi ndo kanisa la watu ambao wao wanajipendekeza sana kuongea ongea, kukemea wenye mamlaka, wakati Bwana aliwaita ili tu wawe wanashandalize katika ulimwengu wa bangi. Sasa vyovyote vile, ila hata nyie ambao mnanena kwa lugha, ziwe ni za uongo ni za ukweli, au mnaosema mko katika roho, tuko pamoja magotini, nyie ikiwa sisi tutaondolewa, muwe mnafahamu hata huo wokovu hamtaendelea nao, kwa sababu mwisho yote yatawekwa mazingira magumu na magumu zaidi ya kuishi, na tayari kizazi cha watu wanaopinga uovu, tayari kizazi kile kimeondolewa. Ndio maana nilikwambia dunia yote inaelekea upande mmoja, na dunia inachotaka watu wote tuelekee upande mmoja. Yeyote atakayepingana nayo huyo, hadi walokole wanamshambulia, wanasema umepotea, huo sio wokovu, umepotea. Lakini lengo na nia ambayo wazungu wametutengenezea ni kwamba dunia yote tukisema hivi, wote tu tunaelekea kule, wote tu tunaenda kule. Ndio maana kuta kuna watu wanainuka mitandaoni wanaanza kujivunia cheti cha theolojia. Nyie watu, Biblia hii Yesu akusema mtawatambua kwa vyeti vyao. Wapendwa, mbona watu haya, unakuja kumwambia mtu kwamba Yesu alisema tutawatambua kwa matunda yao. Mtu anakuja comment anasema mnajivunia washirika, tufanye nini basi? Biblia imeturuhusu, yeye ajivunaye ajivune kwa sababu anamjua Bwana. Jitahidini kujionyesha kwamba ninyi mmekubaliwa na Mungu, watendakazi msio na sababu ya kutayari. Jitahidini kujionyesha. Tukionyesha mabadiliko tulio nayo, fahamu zetu zilizobadilika, wanadamu hawa wanakujia juu kwamba msijionyeshe, hiyo sio neno la Mungu. Wapendwa, mimi ninachojua ni kwamba hivi vyote tunavyopingwa, yani namna zote ambazo tunapingwa, kuna watu ambao mnajua huo ndio ulokole, kuna watu ambao mnajua kabisa mmepangwa, lakini vyovyote vile huo umepangwa, huo unajua huo ndio ulokole. Saa ambayo kizazi hiki cha watu wanaoongea maovu, kwa sababu mwisho yote shetani na wazungu na wenye mamlaka wanafanya jitihada zote kujaribu kukomenti matusi. Ndio maana niliwaambia mimi nilishajua namna yenu ya kucomment matusi ni ili mnikatishe tamaa au mtukatishe tamaa, nilishajua. Ndio maana wote mlioko mna comment ambazo zieleweki nilishawa block. Nilitaka wabaki watu ambao watakuwa naona haya ninayoongea ni ya maana. Naongea tena na tena na nitazidi kuongea ya kwamba ikiwa tutalea kizazi cha Wapentekoste, watu ambao walitakiwa wawe walinzi, upanga wa Mungu unapokuja juu ya nchi wao waongee. Ikiwa tutalea kizazi ambacho mabaya yanavyoendelea, upanga wa Mungu unakuja, wao watakaa kimya, ni hakika nawaambia tutazidi kuwa na uovu na uovu na uovu, na huo utakuwa ndo wakati ambao waovu watajiachia zaidi. Na naomba utambue jambo ambaye wewe unaweza kusema mimi navuta pumzi, navuta pumzi, bila shaka dhiki itaisha, dhiki au namna hii itaisha. Ukweli na uhalisia ulivyo, ukweli na uhalisia hivyo, yani uko ukweli zaidi ya ukweli huu unaongea, uko ukweli zaidi ya ukweli unaongea. Ila ninachosema ukweli na uhalisia ulivyo, kiumbe anayeitwa mwanasiasa, kiumbe anayeitwa mwanasiasa si kiumbe anaweza akaleta ukombozi kwenye jamii yake. Kiumbe anayeitwa mwanasiasa ni kiumbe anaweza akatafuta maslahi fulani, kwa sababu kwanza mpaka aweko pale, kile kinachoitwa chama chake cha siasa kina taratibu zake, na yeye hawezi akaongoza kwa vyovyote vile nje na taratibu zile alizowekewa. Kwa hiyo ukombozi wa kweli unaweza ukatoka kwa mtu wa Mungu aliye tayari hata kupoteza uhai wake kwa ajili ya watu.
Unaweza ukatoka kwa watu ambao maandiko yamesema kwamba kama Kristo alivyotoa uhai wake kwa ajili yetu, basi na sisi nasi imetupasa tutoe uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Naendelea kusoma hii Ezekiel 63 mstari wa 4. Basi mtu awaye yote akiisikia sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumuondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Ameisikia sauti ya tarumbeta, amesikia sauti zinazokemea mabaya, amesikia sauti zinazokemea ushoga, amesikia sauti za watu zinazosema kiongozi fulani, iwe ni waziri, iwe ni rais, toa kauli ya kuongelea ushoga. Ameisikia hiyo sauti ya tarumbeta, lakini yeye hakuonywa, hakuchukua hatua, alipuuza, aliwakamata, aliwaweka gerezani, aliwapiga, alisema ngoja hawa tuwachafue, waje kwa lugha ya kijeshi wanaita waje kwa mwendo mchafu. Hawawezi wakaja wasafi wakarudi wasafi, wanatakiwa waje wasafi tuwachafue warudi wachafu. Kwa vyovyote vile tutakuwa wapole mbele yenu, mithili ya watu ambao hatujui kitu, lakini tunachojua ni kwamba alimadamu haya tunayoongea ni neno la Mungu, na ghadhabu ya Mungu yaweza ikaja kwa sana wakati wake. Ni kweli kizazi hiki cha watu wanaoongea kinaweza kaondolewa, kwa sababu wewe jua usijue, ila sisi tunachojua Biblia hii ilituweka tuwe watu ambao uovu wa aina yoyote tutakapouona ni lazima tuongee bila kuogopa hatari. Watu wa Mungu hawakuwahi kuwa watu waliogopa hatari. Ni walokole tu wa kizazi hiki ambao ndani yao umejaa upagani, ndio ambao wanasema Yohana Mbatizaji alikuwa anajipendekeza. My dear, uokovu kabisa kabisa. Yesu anasema mimi nimewapa neno langu na ulimwengu utawachukia kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu. Wokovu kabisa kabisa, ulimwengu haupatani nao kwa sababu maneno yako, namna zako za kuenenda, namna zako, yani wale waiachao sheria ndio wanaoshikamana na waovu. Usipokuwa mwovu huwezi ukauona uovu ukanyamaza. Yeremia anasema hata nikijaribu kunyamaza naona ndani yangu ni kama unawaka moto. Huwezi ukawa wewe sio mwovu ukauona uovu ukanyamaza. 5, alisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa angalijiokoa roho yake. 6, bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yeyote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Nimekuweka kuwa mlinzi, yani mtu aliyeokoka kabisa kabisa katika nchi ile, kwa sababu nikwambie, Mungu alikuwa na makusudi yake ya milele kutufanya tuzaliwe kwenye Tanzania. Mungu alikuwa na makusudi yake ya milele kutuokoa. Mungu sio mpumbavu, sio mjinga. Na aliyeokoka kabisa kabisa, aliyeokoka kabisa kabisa, Mungu alikuwa na jambo alilotegemea kwa yeye huyo, hilo jambo litokee. Katika Yeremia 50 mstari 20 anasema kwamba wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunjavunja falme, maliwali, nitavunjavunja wenye vyeo, wenye mamlaka, kwa wewe, sio kwa kupitia nabii fulani, kwa wewe. Mungu anaongea na Yeremia. Sasa sio tu kwamba Yeremia kwa sababu Yeremia aliandikwa kwenye Biblia, ni Yeremia kwa sababu ya maisha ya Yeremia, kwa sababu ya mtazamo, ile fikra na mawazo aliyokuwa nayo Yeremia. Sasa mstari wa 7, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, basi ulisikie neno hili, ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu. Ukawape maonyo, sio ukawasifie mnaopiga mwingi, mnaongoza vizuri, ukawape maonyo. Mtu wa Mungu kabisa, mtu wa Mungu kabisa hawezi akatulia mahali ambapo anaona uovu. Ndio maana Yeremia nimekwambia alisema, naona kama ndani yangu kunawaka moto, hata nikijitahidi kutulia siwezi. Ni kweli hatari zitaongezeka, lakini kwa haya ambayo Mungu ametusaidia nayo na uhalisia wa neno lake, tunaojua kwamba sisi wanadamu tumewekwa kuwa walinzi wa nchi yake, hatuwezi tukakaa kimya. Mstari 7, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli, basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, ukawape maonyo yangu, ukawape maonyo yangu. Nimwambiapo mtu mbaya, ewe mtu mbaya, hakika utakufa, nawe usemi neno la kumwonya mtu huyo aiache njia yake, mtu mbaya huyo atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako. Walakini ukimwonya mtu mbaya kwa sababu ya njia yake, kusudi aiache, Wala yeye asiache, atakufa huyo katika uovu wake, lakini wewe umejiokoa roho yako. Niseme tu jambo kwamba kuna kipande fulani cha walokole, kuna wengine mna vyeo, kuna wengine wanamna kadha wa kadha, mnafurahia sana kusema hubirini injili ambayo Mungu aliwaitia, rudini kwenye wito. Sijajua Mungu aliyewaita ninyi, Mungu aliyewaita ninyi, lakini Mungu aliyetuita sisi ni Mungu ambaye alitaka kila mahali penye jambo ambalo halijakaa sawa tuliweke sawa. Ndio Mungu aliyetuita. Mungu aliyewaita ninyi aliwaambia muwe wapole, muwe na hekima ambayo ni ya wazungu. Aliwaambia muwe na hekima ambayo haijawahi hata kuwekwa kwenye Biblia, kwa sababu Yesu ndiye hekima, Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Aliwahi kumwambia Herode, mkamwambieni yule mbweha. Manake mambo anayofanya mtu yana uwezo wa kugeuza jina lake na kumfanya kuwa mtu wa hovyo au kuwa mtu wa maana. Sasa yote katika yote, nachoweza nikasema ni kwamba furahini, sherekeni, mkisikia amefungwa, amepelekwa wapi. Wako baadhi ya watu wana utu, wana ubinadamu, wanajua ya kwamba sisi hatupiganii maslahi fulani ya kanisa, maslahi fulani ya dini, tunapigania kuwa wanadamu. Haiwezekani watoto wakawa wanaharibiwa, au haiwezekani iwe ni watoto watu wazima wanakuwa mashoga, alafu wewe mtu wa Mungu unasema tu hamna shida, kwa sababu ndicho kinachoendelea sasa. Yote katika yote, walinzi tunaopiga kelele tunaweza tukaondolewa, lakini mtakaobaki duniani, hata kinachoitwa wokovu kuwa rohoni au kunakoitwa mbinguni, hamtafika kokote. Hata wokovu wenyewe mtaachana nao, mtaachana nao. Hakuna anayeweza kadumu na kinachoitwa wokovu ikiwa walinzi tutaondolewa ndani ya nchi. Neema Kristo Yesu izidi kuwa pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.